Bwana asifiwe. Tunaweza tukaketi mbele ya uwepo wa Bwana katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Tunasherehekea ama tunakumbuka kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo. Karo, kuna viti huku, sijui kwa nini huko nyuma mnakaa huko mmesimama, kuna viti huku. Karo, Simon yule. Simon, njoo ukae huku. Siku hizi nawaona. Hamwezi jificha, siku hizi macho yangu yanaona vizuri. Simon njoo ukae huku mbele. Sio kwa nini unaenda kukaa huko nyuma? Siku hizi viti za mbele huwa mnaogopa. Mnaogopa, mnasiogopea nini? Haleluya. Tunaenda kusoma neno la Bwana katika jina la Yesu tunaposherekea kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana. Tujifundishe kitu na kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, maana tumaini letu kwa wale walioamini ni kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo Bwana. Kama Yesu angefufuka kutoka kwa wafu, Paulo anasema tungekuwa sisi ndio wa kuhurumiwa katika jina la Yesu Kristo. Lakini kwa kuwa Kristo Yesu alifufuka kama malimbuko ya kwanza kwa wale walioamini, hata nasi siku moja tutakufa, tutafufuka, wala hatufi sisi, binasema tunalala. Tasoma kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 62 mpaka 66. Tasoma Matthew 28 1 to 4. Tujifundishe kitu hapo siku ya leo na tuombe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nitasoma. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa angali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuambia watu, amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, muna askari, nendeni mkalinde salama kadiri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile njiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. 28, sura 28 mstari wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile njiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumuogopa wale walinzi wakakatemeka, wakawa kama wafu. Na Bwana alibariki neno lake. Haleluya. Tunajikumbusha kuhusu kufufuka kwake Yesu Kristo, kwa kuwa ni kweli, kwa kuwa ni dhahiri, Yesu Kristo Bwana alikuja duniani, akavaa mwili wa mwanadamu na akaenda kaburini, akaenda msalabani, akapeana uhai wake mwenyewe, na siku ya tatu akafufuka kama alivyosema. Lakini tunaona hapa, nataka tujifundishe kitu mahali ambapo tumesoma katika jina la Yesu. Yesu alikuwa amesema ataenda msalabani, na Yesu alikuwa amesema ya kwamba atakufa na siku ya tatu atafufuka. Hilo lilikuwa ni neno la Yesu. Alikuwa ameambia wanafunzi na kila mtu alikuwa amesikia. Maana hapa tumesoma Mafarisayo, maana Mafarisayo na wale wakuu wa Wayahudi ndio walipeleka Yesu pale msalabani. Tunaona wanaenda kwa Pilato, wanamwambia huyo mjanja alikuwa muongo na alidanganya watu ya kwamba atafufuka siku ya tatu. Kwa hivyo wakaambia Pilato, kwa hivyo fanya hivi, uongo wake huu wa kwanza si mkubwa sana. Bwana asifiwe. Huu uongo wa kusema atafufuka si mkubwa sana, lakini uongo wa pili wa kufufuka, waje wafanye ujanja na wanafunzi wake waibe mwili wake. Sasa uongo wa pili wa kufufuka, watu wasikie alifufuka, utakuwa mkubwa kuliko uongo wa kwanza. Kwa hivyo fanya hivi Pilato, tupatie askari, askari ambao Lile kaburi watalilinda, maana wanafunzi wake wanaweza kuja wakaiba mwili na waambie watu alifufuka. Sijui kama Mafarisayo hawakuwa wameona Yesu amefufua Lazaro. Sijui hao Mafarisayo hawakuwa wameona Yesu amefufua binti Jairo. Sijui hao Mafarisayo hawakuwa wameona Yesu amefufua mwana wa yule mama wa Naini. Na kama Yesu alifufua wengine, sijui kama hawakufikiria ana uwezo wa kujifufua mwenyewe. Haleluya! Maana kitu ambacho mwanadamu anafanyia wengine, ana uwezo wa kujifanyia. Haleluya! Ana uwezo wa kujifanyia. Uwezo ambao mwanadamu ana uwezo wa kufanyia wengine, ana uwezo wa kujifanyia. Kwa hivyo sijui hawa Mafarisayo hawakuwa na akili, maana waliona Lazaro amefufuka, Lazaro amefufuliwa. Maana Biblia inasema walitafuta kumuua Lazaro, maana Lazaro aliletea Yesu utukufu. Kama Yesu aliweza kufufua Lazaro, lazima waingia katika akili zao ana uwezo wa kujifufua. Kwa hivyo wakasema kaburi lilindwe ili mjanja, maana walimuita Yesu mjanja, walimuita muongo. Haleluya! Ili hili, haleluya, chochote kisifanyike mahali pale, ufufuo utendeke. Haleluya! Kitu ambacho kwa hivyo Mafarisayo kulingana na wao neno la Yesu lilikuwa ni uongo. Haleluya! Kulingana na wao neno la Yesu lilikuwa ni uongo, na wao walikuwa tayari kufanya kila jambo, kufanya kila kitu ili Yesu Kristo asije akafufuka, ili maana walijua akifufuka na ijulikane amefufuka kama vile alivyosema, watu wote watamwamini, watu wote watamfuata, na wakutaka hilo jambo litendeke katika jina la Yesu. Nataka niwaambie hivi, hivyo ndivyo ilivyo hata wa leo na shetani na maisha ya Mkristo. Mimi nakwambia ukweli, shetani angalitaka siku hata mmoja, Pastor Morris, uchukulie neno la Yesu Kristo ni kweli. Hakuna siku hata mmoja shetani angalitaka mwanadamu awaye yeyote yule achukulie aamini neno la Bwana ni kweli. Haleluya. Shetani nao Mafarisayo hufanya kazi sawa sawa. Ibilisi angalitaka katika maisha yako, angalikuwa na uwezo, angalikuwa anaweza, na kwa wengine kwa sababu ya kutojua, Ibilisi anafaulu. Kitu kimoja ambacho Ibilisi angalitaka ni neno la Bwana kutimia juu ya maisha yako, kwa sababu anajua neno la Bwana likitimia na uone matunda ya neno la Bwana, utaliamini neno la Bwana. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho Ibilisi hufanya kama Mafarisayo ni kuhakikisha ya kwamba umebaki ukiona neno la Bwana si kweli. Bwana asifiwe. Na ndiposa katika haya maisha, wale wa asubuhi kuna mambo tuliangalia, nitayataja tu kwa wale ambao hawakuwa asubuhi. Shetani ataleta mambo kinyume na ahadi ya Bwana, ataleta hali maishani mwako kinyume na vile neno la Bwana linasema, kinyume na ahadi ya Bwana. Na kusudi la shetani ni kwamba usiliamini neno la Bwana. Kusudi la shetani ni usiamini kile ambacho Yesu Kristo anachokisema, ili uone kana kwamba neno la Bwana sio kweli. Haleluya. Tunaendelea. Biblia inasema wakaenda kwa Pilato wakamwambia, sikia, tunataka wewe utupatie maaskari walinde hilo kaburi liwe salama kabisa, walilinde 24/7 ili mambo ya ufufuo yasije yakatokea. Haleluya. Walinde kaburi, walilinde vizuri kabisa. Naye Pilato akamwambia, sikieni Mafarisayo, nyinyi mna maaskari, nyinyi ndio mnajua ulinzi unaohitajika ni kiasi gani. Chukueni maaskari yenu, endeni mulinde vile muwe. Na Biblia inasema wakachukua maaskari wakaenda nao katika lile kaburi. Na Biblia inasema hiyo haikutosha, Wakaweka muhuri, haleluya, wakaweka muhuri, they put a seal kwa lile jiwe, ili yeyote hata maaskari wakiwemo, haleluya, wasije wakaliondoa lile jiwe. Wakahakikisha kaburi isalama kabisa, hakuna chochote kinaweza endelea pale kaburini. Hiyo haikutosha, wakakaa pale kaburini 24/7 wakilinda Yesu Kristo asije akafufuka. Haleluya. Na wacha nikwambie, hawa maaskari, haleluya, hawa maaskari kulingana na masharti walikuwa wamepewa, kama Yesu Kristo hakuwa na nguvu, kama vile tutakavyoona, kama neno la Yesu alikuwa na nguvu, mimi nawaambia Yesu angalifufuka kibinadamu, au askari wangenyonga wakaregesha kaburini. Haleluya. Maana walitafuta kumuua Lazaro. Biblia inasema Lazaro alipofufuka, hawa Mafarisayo walitafuta kumuua mara ya pili kwa sababu ya ushuhuda ambao alikuwa analeta na utukufu. Kwa hivyo kama Yesu hakuwa na uweza, kama Yesu hakuwa na nguvu, kama neno lake alikuwa na nguvu, mimi nakwambia hawa Mafarisayo na hawa maaskari, hiyo siku Yesu alifufuka, maana hakuna aliyekuwa karibu isipokuwa hao maaskari, wanafunzi wake hawakuwa karibu, wangenyonga Yesu tena na wakaregesha kaburini. Lakini wangalifanya hivyo katika jina la Yesu, kama vile ambavyo tutaona katika Biblia, ili tuliamini neno la Bwana katika jina la Yesu, ili tumwamini Yesu Kristo na kile anachokisema, haleluya, na kile anachokisema tukiamini. Kwa hivyo waliweka walinzi, na nasema tena katika haya maisha, mimi nawaambia ukweli asubuhi ya leo, kama kuna kitu shetani hufanya na wakala wake, ni vile ambavyo ahadi ya Bwana haitatimia katika maisha yako. Na wacha niwaambie asubuhi ya leo, hakuna kitu kingine uogopesha shetani na hakuna kitu kingine ni tishio kwa shetani kama neno alilolinena Mungu kutimia katika maisha ya mwanadamu. Kama kuna kitu ambacho shetani angalifanya, kama kuna kitu ambacho shetani angalitumia ili neno, ili ahadi ya Mungu isitimie, Ibilisi angefanya hivyo, na shetani hufanya hivyo. Si ati ya kwamba afanyi. Haleluya. Kila siku, kila saa, kama Mafarisayo walivyosema, walivyofanya, Ibilisi huweka, haleluya, vitu vya kuzuia, huweka mambo ya kuzuia neno na ahadi ya Mungu isitimie mahali. Maana nimewaambia ahadi ya Bwana, neno la Bwana likitimia mahali, huyo mwanadamu anaamini Bwana, imani yake inaongezeka kwake Mungu, analiamini neno la Bwana, anamfuata Bwana. Na kama kuna kitu shetani apendi ni neno la Bwana kutimia katika jina la Yesu. Kwa hivyo hayo Mafarisayo hawakuwa peke yao, walikuwa wamejawa na shetani, walikuwa wamejawa na ibilisi, walikuwa wamejawa kabisa na shetani. Ndio walikuwa hawataki, si wao, mashetani waliokuwa ndani mwao. Hii mambo ya ufufuo wa Yesu walikuwa hawataki kabisa itimie. Haleluya. Kama vile ibilisi leo ataki neno la Bwana, ahadi ya Bwana itimie katika maisha ya mwanadamu. Kila wakati anataka uchukulie neno la Bwana ni uongo, anataka uchukulie neno la Bwana ni stori za kitambo, ni mambo ya kitambo ambayo hayatendeki, ila neno la Bwana ni kweli katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu mwana wa Mungu. Kwa hivyo kuna walinda malango, kama vile walilinda kaburi wale maaskari wakaweka muhuri katika haya maisha. Na waambia kuna walinda malango ambao shetani ameweka. Kuna walinda malango, walinda zile njia ambazo neno la Bwana litatimia. Lakini tutaona kitu siku ya leo ambacho nataka kikutie moyo katika jina la Yesu na damu takatifu yake Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili haijalishi ni nini ambacho kimesimama leo ambacho kinadhihirisha kile ambacho Mungu amesema akitatimia. Ni nini inasimama inazungumza kile Mungu amesema kitatimia katika maisha yako? Ni vitu gani? Ni hali gani? Ni nani amesimama ambayo inadhihirisha ya kwamba Hili jambo alitatimia. Nataka niwaambie asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, anachokisema Yesu, anachokisema Roho Mtakatifu wa Bwana. Na mimi nikwambia asubuhi ya leo, na nitarudia tena katika jina la Yesu, kama ahadi ulio nayo imetoka kwa Mungu Baba, kama neno ulilo nalo limetoka kwa Roho Mtakatifu, it doesn't matter ni nini imesimama na inapinga, it doesn't matter hey, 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 ni nani, ni nini, hali zinakaa aje, majira yakifika kwa neno kutimia. Maana waambia tena, neno la Bwana lina majira ya kutimia. Ahadi ya Bwana ina majira ya kutimia. Yesu majira yake alikuwa amesema siku ya tatu, siku ya tatu. Na nisikieni, nitarudia hii. Kabla ya siku ya tatu haijafika, maskari walikaa pale, walikuwa very comfortable, waliona wamefaulu, waliona hakuna kitu kinafanyika. Haleluya! Waliona hakuna jambo linaendelea na wakakaa pale. Lakini siku ya tatu ilipofika, siku ya tatu ilipofika ambayo Yesu anasema nitafufuka, Biblia inasema na ile siku ya tatu ilipofika, na malaika akashuka kutoka juu mbinguni. Na Biblia inasema pakawa na tetemeko la ardhi, pakawa na tetemeko la ardhi. Siku ya tatu ilipofika, Biblia inasema malaika wa Mungu akashuka, pakawa na tetemeko la ardhi. Kuna kitu ambacho Biblia inasema hapa, Biblia inasema na wale maaskari wakaogopa sana. Haleluya! Wakaogopa, wakaogopa, wakaogopa sana. Walikuwa wamewekwa pale katika jina la Yesu ili walinde kaburi, ili Yesu asifufuke. Nina hakika walikuwa wameambiwa chochote mtaona shughulikieni. Haleluya, haleluya. Lakini kwa kuwa neno la Bwana ni kweli, kwa kuwa ahadi ya Bwana ni kweli, majira ya Bwana yalipofika kwa ajili ya Yesu kufufuka, haleluya, waliowekwa wazuie waliogopa sana, waliogopa sana, maana hawawezi kusimama katika njia ya neno la Bwana ikifika wakati wa neno la Bwana kutimia. Na hii nawaambia ukweli katika jina la Yesu Kristo, kabla ya majira ya Bwana, kabla ya wakati wa Bwana kufika, maskari, shetani atasimamisha maskari, shetani atasimamisha wachawi, shetani atasimamisha waganga, shetani atasimamisha hali ngumu za kimaisha, shetani atasimamisha magonjwa. Nisikie asubuhi ya leo, nisikie mchana wa leo na jioni ya leo, mimi nakwambia kabla ya majira ya Bwana chochote kitasimama na kitakaa kana kwamba kinafanikiwa. Haleluya! Kitakaa kana kwamba kinafanikiwa. Magonjwa yatakaa kana kwamba yanafanikiwa. Hali ya kimaisha ya umasikini, ya uchache, ya chochote kile, kuchukiwa, vitu vyote vitakaa kana kwamba vinafanikiwa. Haleluya! Siku ya kwanza wale maaskari hawakuwa na wasiwasi. Haleluya! Waliona wamefaulu. Siku ya pili hata ule usiku waliona wamefaulu. Lakini Biblia inasema ilipofika siku ya tatu ambayo Kristo Yesu alikuwa amezungumzia, walikaa, waliogopa sana, waliogopa sana. Kwa hivyo nataka nikuambie katika jina la Yesu, wewe ambaye, sisi ambao tuliona ahadi ya Bwana, tuliona neno la Bwana, Yesu Kristo Bwana amesema atafanya kitu katika maisha yako. Yesu Kristo Bwana amesema atafanya kitu katika huduma hii. Yesu Kristo Bwana amesema atafanya kitu katika biashara yako. Nisikie katika jina la Yesu, maaskari watasimama, watazuia muradi tu siku haijafika. Haleluya. Muradi siku haijafika, Pastor Morris, maaskari watasimama pale na hakuna kitu utafanya. Haleluya. Na hakuna kitu utafanya. Watakaa kana kwamba wanafanikiwa, watakaa kana kwamba wamelinda, wamezuia ufanisi wako, watakaa kana kwamba wamelinda, wamezuia kuinuliwa kwako, watakaa kana kwamba wamefaulu. Haleluya. Kabla ya wakati, kabla ya majira, watakaa kana kwamba wanafanikiwa. Wanaokupinga kabla ya majira watakaa kana kwamba wanafanikiwa, watafurahia, watasherekea, wataona kana kwamba wanafanikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Watafurahia, watashangilia, watajipiga kifua, wataona kana kwamba wanafanikiwa. Haleluya. Shetani atafurahia, ataona kana kwamba anafanikiwa. Lakini nataka niwaambie mchana wa leo, nataka niwaambie jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo Bwana, ni wakati wa kutimia haujafika.
Kwa hivyo kabla wakati hujafika, nina hakika wale maaskari walikuwa wanaona wamefaulu. Maana hakuna kitu kilikuwa kinaendelea pale. Yesu alikuwa pale kaburini amelala. Siku ya kwanza hakuna kitu. Siku ya pili hakuna kitu. Na ina hakika waliambiwa siku ya tatu hata msilale. Si alikuwa amesema siku ya tatu? Walikuwa wameambiwa siku ya tatu hata msilale. Fanyeni kila. Na ndio unaona ukiwa karibu kutoboa, ukiwa karibu kufanikiwa, yale mambo huja. Yale mambo huja. Nisikie. Ukiwa karibu kufanikiwa, ukiwa karibu kufaulu kwa chochote katika haya maisha, ukiwa karibu kupandishwa ngazi, ukiwa karibu kuinuliwa, yale mambo huja. Pastor Morris, huwa unauliza, hey, nina Mungu? Sina Mungu. Nimeokoka? Sijaokoka. Mungu kweli yuko pamoja nami ama yuko pamoja nami? Haleluya. Maana nina hakika siku ya tatu, siku ya tatu walikaa macho, hawakuondoka hapo ili wanafunzi wasije ama Yesu asije akafufuka. Kwa hivyo ukiwa karibu kufaulu, ukiwa karibu kufanikiwa, haleluya, hapo mambo huharibika sana. Maana hapo ndipo Ibilisi anapiga vita vyake vya mwisho. Nisikieni katika jina la Yesu. Hapo ndio vita ya mwisho ya shetani. Na vita vya mwisho huwa vikali sana. Kama unapiga vita vya mwisho, kama majira yeye akaribia, mambo itabaki kawaida kawaida tu. Kama ni biashara yako, maana wanalinda usifanikiwe, utapata ya kula, utapata hivi, saa zingine unapata, saa zingine upati, lakini ikaribia kuinuliwa, hapo ndio kanjo itakuja ibomoe kibanda. Haleluya. Hapo ndio county council itakuja ibomoe. Hapo ndio utaandikiwa barua kazini, waambiwe your services are no longer needed. Mimi nakwambia ukiona hayo, jua wakati wako umefika katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukiona hiyo jua ni vita ya. Acha nikwambie. Kile kitu unaombea, kile kitu unaombea, biashara unayoombea, kazi unayoombea, mtoto unayoombea, mume unayemuombea, mke unayemuombea, ukiona mambo imeharibika kabisa, jua wakati wako wa kutembelewa umefika. Hiyo ni vita ya, ni vita gani njao? Vita ya mwisho. Ibilisi anakupiga vita ya mwisho. Hiyo ni vita ya mwisho. Unfortunately, vita ya mwisho ndio watu wengi wanakata tamaa. Vita ya mwisho ndio watu wengi huvunjika moyo. Vita ya mwisho ndio watu wengi huacha imani. Maana wanaona ya kwamba sasa Mungu sasa ni hivyo. Maombi niliyoomba yamekuwa bure. Unajua wana wa Israeli wali kupitia nabii Isaya waliambia Bwana, Bwana, tuliomba maombi mengi sana. Bwana, tuliugua sana, tulifunga sana. Na wakaambia Bwana, sikia Bwana, lakini kuugua kwetu, kuomba kwetu, matarajio yetu yamezaa upepo. Imo katika Biblia. Waliambia Bwana, tulikuja sana kwako na maombi mengi. Bwana, tulikuja kwako na maombolezo mengi. Bwana, ulituambia sisi tutaleta wokovu duniani. Lakini wakaambia Bwana kupitia Isaya, haya yote Bwana yamesahau upepo. Haleluya. Ukiona maombi yako yamesahau upepo, ukiona kufunga kwako kumesahau upepo, maana Mungu anawajibu, anawaambia nyinyi Israeli hamna habari, hata wafu wenu nitafufua mimi. Mnasema umesahau upepo, anawaambia sikieni, hata wafu waliokufa nitafufuka, nitawafufua. Na Mungu anawaambia mtaleta wokovu duniani. Haleluya. Kwa hivyo sijui hapa ni nani kufunga kwake kumesahau upepo kama wana wa Israeli. Sijui ni nani maombi yake yamesahau upepo kama wana wa Israeli. Nisikieni, ukiona umefika mahali na umeona kufunga kwako, umeona kuomba kwako, umeona kuja kanisani kwako, umeona kufanya ibada kwako kumesahau upepo, si upepo. Mungu analeta ufufuo. Mungu analeta kitu kipya kabisa. Maana Yesu alipofufuka hakufufuka kama vile alivyokuwa.
Haleluya. Inasema aling'aa. Aling'aa. Alikuwa na utukufu katika jina la Yesu. Alikuwa na utukufu. Kwa hivyo Mungu atakapokutembelea katika jina la Yesu, atakutembelea. Hautakuja kama vile ulivyokuwa. Hiyo biashara haitakuja kama vile ilivyo ingine, ama hiyo kazi, katika jina la Yesu Kristo. Lakini jua katika haya maisha, kile Yesu amesema, shetani atajaribu kwa all means to prove it is a lie. Na usipokuwa mwangalifu, ununue kile shetani amesema, utaona ya kwamba Yesu Kristo amedanganya. Utaona ya kwamba Yesu Kristo amedanganya. Nilikuwa nasikiza mhubiri moja anasema ilifika wakati na akaambia Mungu, kuanzia sasa mimi sitaki unabii. Sitaki unabii tena, sitaki. Mimi usiniambie utafanya, nimekataa. Fanya yale uliniambia kwanza, alafu lete mengine mapya. Haleluya. Ulioniahidi yatende. Sasa ukitenda hayo uanze kuniahidi mengine. Lakini Mungu aliendelea kumwahidi. Haleluya. Alivyoendelea kuahidi Abrahamu, Mungu aliendelea kumwahidi. Anaambia Abrahamu, nitakupatia mtoto. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka mpaka inafika wakati Sara anasikia Abrahamu akizungumzana na nani? Na Mungu. Sara anacheka. Anaona hizi. Anacheka, anauliza, lakini huyu Mungu anashangaza. Anasema mimi kweli nizae mtoto mimi? Mungu akamuuliza Sara, mbona umecheka? Akasema mimi sikucheka. Akamwambia haina neno. Huyo mtoto wako sasa nitampa jina Kicheko. Nashukuru alicheka hakulia. Maana sijui kama Mungu angempa jina Kilio. Haleluya. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu tu alicheka. Mungu akamwambia ataitwa Isaka. Isaka means kicheko. Means lota. Nashukuru hakulia. Maana angepewa kilio kama Jabezi. Akaitwa uchungu na mamake. Uchungu kamfuata. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa wewe umefika hapo. Umeona neno la Bwana. Haleluya. Wewe cheka kama Sara, ila usilie. Ila usinung'unike. Useme haitawezekana. Bwana asifiwe. Anasema walipoogopa, waliokuwa wameambiwa walinde hiyo kaburi, chochote kifanyike. Biblia inasema wakakaa kama waliokufa. Haleluya. Wakakaa kama, Biblia inasema wakaogopa sana, wakaishiwa na nguvu, wakakaa kama waliokufa, wakakaa mahali pale wakiwa wamelala chini, hawajielewi nini kinaendelea. Haleluya. Maana walimuona malaika, walipomuona malaika vile amekuja, vile anang'aa, vile mtetemeko wa ardhi umekuja, Biblia inasema wakaingiwa na hofu mpaka wakakaa kama waliokufa, wakaishiwa na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nataka nikuambie asubuhi ya leo katika jina la Yesu, na mchana wa leo na jioni ya leo, ikifika muda, ikifika wakati wa Mungu kutimiza alichokisema, it doesn't matter iliyokuwa inapinga, iliyokuwa inazuia, waliokaa katika malango, waliokaa mahali wamekaa kuzuia na kupinga, nguvu za Mungu zitashuka, wataishiwa na nguvu. Sikieni asubuhi ya leo, hakuna uwezo kama uwezo wa Mungu. Hakuna nguvu kama nguvu za Mungu. Umesikia? Hakuna uwezo kama uwezo wa si tuende pamoja. Hakuna uwezo kama uwezo wa, hakuna uwezo kama uwezo wa, hatusemi vizuri. Hakuna uwezo kama uwezo wa, hakuna nguvu kama nguvu za, hakuna uwezo Pastor Morris kama uwezo wa Mungu. Hakuna nguvu kama nguvu za Mungu. Kwa hivyo haijalishi ni nani aliyesimama, haijalishi ni nani aliyekaa mahali pa kuinuliwa kwako na kusimama na kuzuia. Haijalishi ni shetani mwenyewe amesimama mahali pale. Haijalishi ni nini kimesimama mahali hapo. Nisikie katika jina la Yesu, hakuna uwezo kama uwezo wa Mungu. Biblia inasema alishuka ni malaika moja tu alishuka, si wengi. Hatuambiwi hawa maaskari walikuwa kiasi gani. Hatuambiwi walikuwa na silaha gani. Haleluya. Biblia inasema hata waliweka nini? Muhuri.
Hujasoma chama. Waliweka muhuri kwa hilo jiwe ili yeyote asije akaliondoa. Haleluya. Waliweka muhuri, waliweka sili. Muhuri ni sili. Haleluya. Hizi magari za kusafirisha mizigo huwekwa sili ambaye atakayefungua ni yule anayepelekewa. Kwa hivyo waliweka sili kuhakikisha ya kwamba hakuna yeyote anayegusa lile jiwe, lakini Mungu awekewi sili. Haleluya. Sio kama umenielewa. Mungu awekewi siri. Weza kuwa shetani ameweka pale na akaweka muhuri, wachawi akaweka muhuri katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Niliambiwa nisiseme hii lakini nitasema. Maana nasema kwa utukufu wa Mungu. Nasema ili mjifundishe. Haleluya. Pastor Morris ni shahidi. Yule Rosi ni shahidi na wale walikuwa hapa hiyo Jumapili. Haleluya. Nilipokuwa naugua hiyo Jumapili walikuwa hapa. Kuna watu walikusanyika na wakasema na wakasherekea, wakapigana high five. Wakasema, walikusanyika pale chini na wakasema mahali tumekatupa kwisha, akatawai rundi hapa. Haleluya. Akatawai rundi, akatawai rundi hapa. Walipiga muhuri. Ukiona watu wazima wanasherekea hadharani, they were 100% sure huyo mchungaji kwenda hatarudi tena. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa waliweka seal. They were sure hilo jiwe aliwezi ondolewa hapa. Lakini wacheni waambie, Mungu awekei seal katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo siku ya leo sijui ni kitu gani ambacho kimewekwa na kuzimu ina uhakika ya kwamba huwezi inuka. Wachawi wana uhakika huwezi inuka. Watu wa kwenu wana uhakika huwezi inuka. Lakini nakwambia katika jina la Yesu Kristo Bwana, hakuna uwezo upitao uwezo wa Mungu. Hakuna nguvu zipitao nguvu za Mungu. Hakuna mamlaka yapitao mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna uwezo upitao uwezo wa Roho Mtakatifu. Hakuna nguvu zipitao nguvu za Mungu. Hakuna mamlaka yapitao mamlaka ya Mungu. Nisikie siku ya leo, hakuna mamlaka, hakuna uwezo, hakuna nguvu, hakuna maskari, hakuna utawala, hakuna ufalme, hakuna chochote kipitao uwezo wa Mungu. Kwa hivyo waliweka siri, wakaweka maaskari, lakini nasema malaika aliposhuka, hatuambii siri ilienda wapi. Nina hakika siri ilienda yenyewe. Ilipoona malaika ilienda yenyewe, Pastor Morris, ilijiondoa yenyewe. Haleluya. Kile Biblia inatuambia tu ni jiwe ambalo malaika alifanya nini? Jiwe alibingirisha peke yake, na ikuwa jiwe mchezo. Haleluya. Katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Alivingirisha nini? Jiwe lililowekewa nini? Yesu Kristo, ili hasije hakafufuka. Nishikieni katika jina la Yesu. Neno la Bwana linatimia, na kile ambacho kimewekwa kuzuia lisitimie maishani mwako, huyo malaika bado yuko katika jina la Yesu. Hao malaika wako wataondoa katika jina la Yesu. Ni nini umewekewa katika maisha yako ili usiinuke? Nini umewekewa asubuhi ya leo? Nini tumewekewa na kuzimu? Nini tumewekewa na shetani? Nini ameweka katika njia zetu? Nini ameweka katika familia zetu? Nini ameweka kwetu? Ameweka nini katika biashara yetu? Nishikieni katika jina la Yesu. Hakuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Hakuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Wale wako kitchen nawaambia, hakuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Hakuna nguvu zipitao nguvu za Yesu. Hakuna neno lipitao neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni nini unaona katika maisha yako asubuhi ya leo? Ni nini unaona ambacho kinasema hautainuka? Ni nini unaona ambacho kinasema hautafika mahali popote? Ni nini unaona maishani mwako? Katika jina la Yesu kinaweza ondolewa na kitaondolewa katika jina la Yesu Kristo. Kinaweza ondolewa na kitaondolewa katika jina la Yesu. Maana hakuna uwezo, maana hakuna mamlaka, hakuna ufalme, hakuna mwanadamu, Hakuna mchawi, hakuna muganga, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna lahana, hakuna ibada, hakuna kafara, hakuna chochote kinaweza kufanywa na mwanadamu ama na shetani kipitao uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Akimo wala hakitakuwemo katika jina la Yesu. Nisikie, acha wasiwasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu mtu amekutishia, amekwambia mahali nilikuweka hautatoka, anakwambia mahali ninaenda wakati huu. Haleluya. Huyo vitisho viko vingi. Anasema mahali nitaenda wakati huu watanitambua. Mwambie aende mbali mbali kuliko hapo katika jina la Yesu. Mwambie aende mbali kuliko hapo. Aende mwisho, hakikisha amefika mwisho katika jina la Yesu Kristo. Asiachie, asiende katikati, aulizie ni wapi. Ni wapi? Haleluya. Ni wapi kabisa ile ya mwisho, ile ya uhakika afanye. Lakini nakwambia asubuhi ya leo, hakuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Hakuna nguvu zipitao nguvu za Yesu. Kile Yesu amesema kitatimia. Kile Yesu amekusudia nasi kitatimia katika jina la Yesu. Kile Yesu anataka na sisi, Pastor Morris, kitatimia, kitatimia, kitatimia. Haijalishi nani anayepinga, haijalishi nani ako upande wetu, haijalishi nani yuko upande wetu, it doesn't matter. Ni sisi tu kukaa kwake Yesu Kristo na kumwamini na kumngojea katika jina la Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Hakuna mamlaka yapitao mamlaka ya Yesu. Hakuna nguvu zipitao nguvu za Yesu. Kwa hivyo wakaweka maaskari pale, wakaweka pia na muhuri ili Yesu Kristo asije akafufuka. Lakini askari alipokuja wakakaa kama wafu njao. Au maaskari waliowekwa, kile shetani ameweka, kama ni mapepo, kama ni wachawi, kama ni chochote, kitakaa kama wafu. Na kile Yesu aliyesema kitatimia katika jina la Yesu. Majira yakifika, mimi nawaambia ukweli, kitatimia. Doesn't matter wameweka nini. Wameweka maaskari wa kipepo, wameweka maaskari, wameweka shetani, ameleta vitu vyote. Lakini wakati ukifika, haleluya, kuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Jua hivyo, hakuna nguvu zipitao nguvu za, kuna nguvu zipitao nguvu za Yesu. Unajua la kushangaza, Biblia inasema si Yesu peke yake aliyefufuka. Sijui ni Luka ama ni Mathayo. Nani amesoma hiyo basi? Tetemeko la ardhi lilipokuja, Pastor Morris, sio Yesu peke yake aliyefufuka. Biblia inasema watakatifu wa kitambo walifufuka na wakaonekana wapi? Yerusalemu. Si Yesu peke yake aliyefufuka. Tetemeko lilipokuja, Biblia inasema na watakatifu, si ni Mathayo ama ni Luka? Nani amesoma hilo somo? Nani amesoma? Ni Luka? I think it is Luke. Luka is more detailed than Matthew. Hallelujah. Nasema na watakatifu, mtu angubu. Sawa, lakini sijui iko wapi. Hii tetemeko lilipokuja na wote waliokufa kuanzia Habeli mpaka yule mwizi waliokuwa na Yesu msalabani, maana Yesu alimwambia leo utakuwa paradiso, walifufuka wakaonekana wapi? Yerusalemu. Hii Mafarisayo hawakujua. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo Yesu akija, hata yale wasiotarajia katika jina la Yesu yatatendeka. Kwa hivyo nakuuliza mchana wa leo, ni nini kimewekwa kikuzuie? Nini imewekwa kuzuie? Nini imewekwa kupinge? Ili kile Mungu amesema kisitimie. Nini imewekwa? Mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Ni majira ya Bwana haijafika, itatimia. Doesn't matter nini imewekwa. Doesn't matter nani anapinga. Doesn't matter ibada ambazo neno la Bwana ni kweli. Waliowekwa watakaa kama, lakini kabla ya hapo muipata Pastor Morris. Iko Matthew 27 verse 51 to 53. Yes, nawaambia iko. Wacha nisome. Walifufuka.
Hata wewe kuliko si Yesu peke yake. Haleluya. Yeye waweza kuwa anang'ang'ania biashara yako isiinuke, na Mungu akija sio biashara peke yake. 53 2. Na tazama, pasia la hekalu ikapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka mili mingi ya watakatifu waliolala, na wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Haleluya. Wakatokea baada ya kufufuka kwa nani? Yesu alipokufa, Biblia inasema alienda kuzimuni. Alienda kuzimuni. Yesu alipokufa alienda kuzimuni. Alienda kuzifungua hizo nafsi, maana kabla ya Yesu kufa wote ambao walikuwa wanakufa walikuwa waendi mbinguni. Umesikia Simon? Walikuwa waendi mbinguni, walikuwa wanaenda paradiso. Na paradiso inapakana na kuzimu. Ndio unaona yule tajiri aliweza kuona nani? Lazaro. Maana zilikuwa zinapakana. Kile kiwe kinatofautisha ni hiyo nini, lakini ni huko kuzimuni, huko kulikuwa na paradiso huko. Lakini Biblia inasema Yesu alipokufa aliwafungua wote. Biblia inasema makaburi yao yakafunguka. Lakini kwa sababu Biblia inasema malimbuko wa ufufuo ni Yesu Kristo Bwana. Hawakuinuka hadi Kristo Yesu alipofufuka. Ndio wao walitoka wapi? Makaburini. Wakaonekana wapi? Yerusalemu. Sasa nashangaa hawa maaskari hawakujua hili Pastor Morris. Waweke maaskari kwa kila kaburi. Hawakujua. Haleluya. Inaniambia Mungu atakapokutembelea mambo mengi yatafufuka katika jina la Yesu Kristo. Yatafufuka mengi. Vitu mingi. Haleluya. Unaweza kuwa wewe unaangalia kwa biashara ndiko wamekalia, maana yako ndiko wanaona. Lakini Mungu akija akikutembelea mambo mengi katika jina la Yesu yatakuwa sawa sawa. Hakuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Hakuna nguvu zipitao nguvu za Yesu. Hakuna mamlaka yapitao mamlaka ya nani? Ya Yesu. Hakuna. Hakuna. Nende nimepatia nguvu katika haya maisha. Nikijua hakuna uwezo, nikijua hakuna nguvu, nikijua hakuna mamlaka, nikijua hakuna ufalme, hakuna utawala, hakuna chochote kipitao uwezo na nguvu na mamlaka ya Mungu. Hata kama ni nani, ni wakati tu ufike. Ule malaika aje. Haleluya. Basi nilikuwa naambia wale wa asubuhi nipungie mkono. Shetani anapoenda kwa Mungu ili akupepete Pastor Morris, Mungu anakubali. Maana tunaona wakati wa Ayubu Mungu alikuwa na mkutano na shetani. Lakini wakati wa kutembelewa Mungu hakufanya mkutano na shetani. Umesikia? Mungu hakufanya mkutano na nani? Na shetani. Mungu anaweza waruhusu, lakini wakati wa kutembelewa kwako Mungu hatafanya mkutano nao awaambie sasa nataka atakuja, ni wao wenyewe wajua ataenda wapi. Maana wakati wao umefanya nini? Umeisha. Tusimameni katika uwepo wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na uso unaona mko wapishi wane, chakula ichelewe muone. Wapishi wane wote. Alafu chakula ichelewe. Haleluya. Hakuna uwezo upitao uwezo wa Yesu. Hakuna nguvu sipitao nguvu za Yesu. Hakuna mamlaka yapitao mamlaka ya Yesu. Hivyo ndivyo ilivyo. Ndio ukweli katika jina la Yesu Kristo. Mafarisayo walisema hii ni uongo. Wacha tuzuie uongo. Shetani atakwambia neno la Bwana ni uongo, neno la Bwana si uongo. Akisema atakubariki, hatakubariki. Akisema atakuinua, hatakuinua. Akisema atakuokoa, hatakuokoa. Ni majira yakifika, kila kitu kitajua kitaenda wapi. Waliokaa katika malango wanakaa kama wafu. Haleluya. Na watakaa kama wafu. Watashangaa kuliendaje. Maana kile Mungu anakusudia kitatimia tu. Kitatimia. Hiyo ni ukweli wa mambo. Kile Mungu anakusudia hakika kitatimia tu. Ni wewe peke yako unaweza pinga, wala si mwingine. Kitatimia. Hakika kitatimia. Vile kitakavyotimia ni Mungu anajua. Wakala wa shetani watajipanga. Shetani mwenyewe atajipanga. Hizo hali zitajipanga. Na Yesu Kristo akafufuka katika jina la Yesu. Na ndio tumaini tulilo nao leo katika jina la Yesu. Naomba siku ya leo Paulo anasema hivi, nataka nimjue Kristo na uwezo wake na nguvu za ufufuo wake. Kile nachoomba katika jina la Yesu ni nguvu za ufufuo sifanye kazi katika maisha yetu. Huwa nawaambia ile siku niliachiliwa, haleluya, nipungieni mkono. Huwa nawaambia hivi, daktari mmoja alikuja usiku, na si kawaida wale madaktari hutembea kwa group Pastor Morris, na wanatipitanga once unless there's an emergency, wameitwa, wanapitia mara moja kingrupu, wakiangalia kila mtu mara moja kwa si, alafu unaachwa na manasi. Huwa wanapitia mara moja wakiangalia wagonjwa. Daktari hupitia mara moja unless there's an emergency ndio utaona daktari. Sasa huyu saa 4 ya usiku mimi namuona, akaja mahali niko, akaniuliza, mzee, akamwambia hey, unafikiria una shida gani wewe? Kamuuliza kwa nini? Kaniambia kwa sababu dawa zimekataa kufanya kazi. Unafikiria ni nini? Kulingana na yeye, maana ni wakule kwetu tunaongea lugha moja. Alitaka nimwambie kuna vitu huko havieleweki. Aidha nimwambie kuna uchawi, sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini. Nashukuru Mungu. Mimi sikufikiria hizo vitu by the way. Mimi sikufikiria uchawi. Hallelujah. Sikufikiria mambo na uchawi, sikufikiria kuna vitu zimefanywa. Hizo vitu hazikuja kwa akili yangu. Lakini kuna neno moja ambalo lilikuwa kwa akili yangu. Linasema hivi, ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini anaishi ndani mwetu. Biblia inasema ikiwa Roho Mtakatifu aliyefufua Yesu kutoka mautini anaishi ndani mwetu, Biblia inasema huyo Roho Mtakatifu atawisha mili yetu inayochakaa. Hilo Biblia inasema ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini anaishi ndani yangu, atafufua mili yetu inayochakaa. Mimi sikumkotia hilo neno, lakini nimwambia, sikia daktari, kesho nitakuwa sawa. Nilimwambia hivyo John, hiyo jambo na kumlimwambia, sikia daktari, kesho mimi nitakuwa sawa. Akaniangalia na akaenda. Haleluya. Na mimi nikabaki. Nikamwambia Bwana, ikiwa wewe Roho Mtakatifu uliyemfufua Yesu unaishi ndani mwangu, na mimi najua uko ndani mwangu, hiyo sina shaka. Najua Roho Mtakatifu ako ndani mwangu na unaishi ndani mwangu, huu mwili wangu unaochakaa ufufue, na kesho wakinipima niwe sawa. Na saa 11, saa 11 asubuhi, haleluya. Maana breakfast tulikuwa tunapewa saa 10. Kwa hivyo wanaanza kaa saa 10. Na saa 11 akaja, akachukua damu, kapima, akaniangalia, akaniambia. Kwanza niliona tabasamu kwa uso wake, akaniambia, mzee walikuwa wananiita Josephat, vipimo vyako viko sawa sawa. Akaniambia vipimo vyako viko. Nikamwambia sasa kama vipimo vyangu viko sawa sawa, niachilieni niende nyumbani. Haleluya. Kaniambia hapana, mpaka daktari aje na mpaka tukuangalie angalie. Kaniambia unajua saa zingine mambo hufanyika hivi, alafu mambo ina, na nikakumbuka yule shetani, usijue unasikiza shetani. Nikakumbuka siku moja nikiwa ICU, walinitaka kunitoa wanipeleke kwa ward. Sasa hiyo kitu ikanikujia, lakini ikaipinga. Na walikuwa wanataka kunipeleka, wakaniambia wacha kwanza tukupime. Na kila kitu iko sawa sawa, wanataka kunihamisha. Waliponipima nilisikia wakisema 0.9, 0.9. Sasa nashangaa hii 0.9 ni nini? Mimi nilikuwa sielewi. Regesha hizo mashine haraka, mbio mbio mbio. Hey! Mashine zikaregeshwa. Nikawekwa mipira, ma vitu kwa kila kitu. Nikauliza ni nini sasa hii? Wakaniambia umerudi point zero, unarudi ICU tena. Aha, hiyo kitu iliniuma. Nikauliza ni nini? Nasikia wakisema 0.9, 0.9, 0.9. Sasa nashangaa 0.9 ni nini? Hallelujah. Nasikia waswa ananungunika pale, waswa anaelewa. Hii 0.9 ilikuwa nini? Wakaniregesha. Sasa huyu akiniambia ya kwamba ufanyikanga hivi, nakumbuka kweli walikuwa nimekuwa sawa, alafu hii 0.9 ikarudi. Wakaniregesha ICU tena. Bwana asifiwe, kwa sababu ya 0.9. Lakini nashukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Kitu wa madaktari walikuwa hawaelewi ni kwamba hiyo wanasema 0.9 ndio nilazwa hospitali, hizo vipimo zilikuwa positive 3. Zilikuwa 3 John. Alafu wao 0.9 hata haijafika 1 wananiregesha ICU. Sasa nashangaa hii ya 3. Daktari akaniambia hapana, hii 0.9 is very dangerous. Inaweza kukuua. Kashangaa ya 3 kuniua na ya 0.9 itaniua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine Ibilisi anaweza kuzungumzia. Bwana asifiwe. Na wapo ushuhuda. Kwa hivyo aliponiambia hivyo, kasema hapana, mimi nimepona, achana na Saki. Wakaja wakapima tena saa 4. Wakaniambia hata zimeimprove. Wakaja wakapima tena saa 10. Wakapima tena usiku. Na usiku daktari akaja, kaniambia kesho nitakuachilia. Haleluya. Kesho nitakuachilia. Maana hakuna uwezo upita uwezo wa Mungu. Daktari walikuwa wameshangaa watafanya nini na mimi? Maana kweli Pastor Morris walifika mwisho. Madaktari chairman walifika mwisho. Ndio unaona daktari anakuja kuniuliza. Badala mimi nimuulize, yeye ndiye ananiuliza. Ananiuliza, mzee unaona nini mbaya? Sasa ni mgonjwa anastahili kujua nini mbaya ama daktari anastahili kujua nini mbaya? Si ni daktari anastahili kuambia nini mbaya. Sasa ananiuliza, wewe mzee unaona nini mbaya na wewe? Sasa kwani ningejua nini mbaya na mimi ningeenda hospitali? So nielezee nini mbaya na mimi? Ni mimi niwaambie nini mbaya na mimi? Haleluya. Lakini nashukuru Mungu. Nafikiri Mungu alimleta ili anichokose ninene neno. Kamwambia kesho itakuwa sawa. Na mimi nikasema ikiwa Roho wa Bwana aliyemfufua Yesu Kristo, na mimi nasema mchana wa leo, nasema jioni ya leo, ikiwa Roho Mtakatifu aliyefufua Yesu Kristo Bwana kutoka mautini ako ndani mwangu, ako ndani mwako, hata wewe siku ya leo na katika haya maisha, kilichokufa kitafufuka katika jina la Yesu Kristo. Kilichokufa kitafufuka, atafufua katika jina la Yesu. Mimi nawaambia ukweli. Aliniambiza nini mbaya na wewe mzee? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia si ndawa unapewa. Na wacheni waambie, nilikuwa napewa ndawa very strong. Nakumbuka siku moja alikuja consultant. Akaita wale madaktari Pastor Morris, walikuwa wanne. Walikuwa 4 doctors. Huyo mmoja aliyenikujia usiku na yule aliyeni discharge na wengine wawili mimi nilikuwa sijui majina yao. Hallelujah. Bwana asifiwe. Akawaita kando, alipoangalia zile ndawa wananipatia, akawaita kando. Nikasikia akiwauliza, je, mwataka huyu ashikwe na cardiac arrest? Anawaita kando. Wakamuuliza kwa nini? Akamwambia hii dosi mnaompatia ni hatari. Mmepima kilo zake. Kwa hivyo ilifika mahali wanani overdose. Ili shinda hii, ili shinda hii, lakini overdose haikuweza. Nilitoka hospitali kwa mkono wa Yesu. Ukweli nilitoka hospitali kwa mkono wa nani? Kwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini, na mpaka wa leo ni mzima. Kwa hivyo katika jina la Yesu nasema mchana wa leo, ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini anaishi ndani mwako, anaishi ndani mwangu, kilichokufa Pastor Morris kitafufuka. Hali zilizokufa zitafufuka. Haleluya. Chochote kinachakaa atakiwisha, atakifanya upya katika jina la Yesu. Nilikuwa nasikiza mhubiri moja, aliletwa mtu kwake Pastor Morris. Sijui ni macho alikuwa hana. Kuna hogani moja ilikuwa imefail. Na akamwangalia huyo mtu na akasema, wale wanaotengeza tukutuku utengeza na spare part. Utengeza na spare part. Na akasema, wewe Mungu una akili, una uwezo kuliko watengeza tukutuku. Haiwezi kuwa umetengeza mwanadamu na unajua figo inaweza fail. Kwani Mungu hajui figo inaweza fail? Inaweza fail. Mungu anajua figo inaweza fail. Mungu anajua macho yanaweza fail. Akamwambia Bwana, wanaotengeza tukutuku wanajua kitu fulani kinaweza fail, ndio analeta spare part. Wewe una akili kuliko hao. Akamwambia, sikia Bwana, katika jina la Yesu, spare part ya figo yake lete. Hallelujah. Spare part ya figo yake, na akamuombea na akamwambia nenda. Hallelujah. Anasema akienda kupigwa picha, anaona ile figo ya kitambo inachakaa, kuna kingine kandogo kanamea. Ako kandogo Pastor Morris kalimea mpaka wa leo ndiko kanafanya kazi. Hallelujah. Nilikuwa nasikiza mhubiri mwingine. Hallelujah. Anasema Alienda kuhubiri. Bwana asifiwe. Alikuwa anaitwa nani? Abraham. Abraham anaitwa yule Abraham. Na akasema hili hawa watu waamini. Alitoa mtu ana macho na watu waione. Pastor Morris ilirekodiwa ikishuka na ikaingia kwa macho na akawa anaona. Nawaambia ukweli. Alikuwa anaitwa Branham. Huyo Branham inasemekana mtu alikanyangwa na gari, pati zake zikakatika katika. Akashika akaunganisha na akamwombea, akainuka akatembea. Pati sime. Hakuna uwezo upita uwezo wa Yesu. Ni sisi hatumjui Mungu, ni sisi hatuamini Mungu. Ndio Ibilisi kama Mafarisayo anataka tuamini neno la Bwana si kweli, ahadi za Bwana si kweli. Lakini neno la Bwana ni kweli, ahadi za Bwana ni kweli. Haleluya. Wale walikuwa hapa mwaka wa kwanza ni mashahidi, nipungieni mkono. Walikuwa hapa mwanzo wa kwanza ni mashahidi, Oso akiwa mmoja, Pastor Morris akiwa mwingine. Palikuja kipofu hapa. Nako mpaka wale wako hapa milimani. Hata nikimuita aje, ni kila wakati nikimuita huwa anakuja hapa. Bwana asifiwe. Alikuwa amefanywa upasuaji mara mbili na daktari, akaambiwa ataiona tena. Na akaja hapa. Bwana asifiwe. Wakati wa ibada. Hakuna uwezo upitao uwezo wa, hakuna uwezo upitao uwezo wa. Na kama Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini atawisha mili yetu inayochakaa. Kwa hivyo atakuponya leo katika jina la Yesu. Zilizokufa zitafufuka, muaminini Yesu Kristo Bwana na Mwokozi katika jina la Yesu Kristo. Akaja hapa mimi nikamwombea akaanguka. Nilisikia Oso amesema, "Woo!" Kashangaa kwani nini inaendelea? Kumbe Oso aliona kile kilikuwa kinaendelea kwa macho, aliona macho ting. Yalikuwa yameingia ndani. Oso akaona macho amefufuka. Haleluya. Mimi nawaambia mpaka wa leo ni mzima. Bwana asifiwe. Na daktari alikuwa amesema hataona. Akaja kugundua kumbe ni uchawi mtu wa watu amefanyiwa. Lakini Mungu aliposhuka, uchawi ulijipanga, upofu ulijipanga. Malaika aliposhuka, hao maskari walikaa kama wafu. Naomba katika jina la Yesu Kristo, malaika ashuke leo katika hali zako. Mungu ashuke leo katika hali zako. Roho Mtakatifu wa Bwana afanye kitu katika hali yako. Ningetaka siku ya leo kitu ambacho kinakusumbua, mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu unaishi ndani mwangu, shughulikie hili jambo. Uliyemfufua Yesu, shughulikie hili jambo katika jina la Yesu. Mwambie Roho Mtakatifu leo, nena Roho Mtakatifu. Nena Roho Mtakatifu. Na naomba kama huyo achaso Roho wa Bwana ashuke ndani mwako akusikie. Lakini yeyote aliyeamini ana kiwango fulani cha Roho Mtakatifu. Ambia Roho Mtakatifu leo, nena na Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana mimi madaktari waliposhindwa na wakaja kuniuliza, "Mzee, unafikiria nini shida?" Mimi sikufikiria mambo mengi, sikufikiria uchawi, sikufikiria chochote. Haleluya. Sikufikiria kuna kitu. Nilisema ikiwa Roho Mtakatifu uliyemfufua Yesu unaishi ndani mwako, si juu yako kushughulika mambo ya wachawi na uchawi na laana na nini na nini, shinda zao. Wewe mwambie Roho Mtakatifu, wewe muamini Yesu Kristo Bwana. Yesu Kristo atakapokuja, shauri yao, shauri ya wachawi. Yesu Kristo akija, shauri yao. Roho Mtakatifu akija, shauri yao. Malaika akija, shauri yao. Haleluya. Shauri yao. Kumbe mwambie Roho Mtakatifu, hata kama anaongea wewe ambia Roho Mtakatifu. Biblia inasema ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu Kristo, hata kama ukiketi keti, ukisimama simama, wewe ongea na Roho Mtakatifu, ukipiga magoti, piga magoti. Unaruhusiwa. Ukitaka kulala chini, wewe lala chini. Ile njia unasikia, haleluya. Ukitaka usimama na mikono miguu juu, wewe ile unasikia ukiongea na Mungu anasikianga, wewe hiyo njia kaa nayo leo. Ukisikia kulala chini, lala chini. Ukisikia kupiga magoti, piga magoti katika jina la Yesu. Ile njia unafikia ukiwa umesimama ndio Roho Mtakatifu anasikia vizuri, wewe sema. Lakini kile kinakusumbua leo, mwambie Roho Mtakatifu. Biblia inasema kama Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini ako ndani mwetu, atawisha mili yetu inayochakaa. Kama Roho Mtakatifu anawisha mili inayochakaa, ni biashara Roho Mtakatifu hawezi uishi, ni ndoa Roho Mtakatifu hawezi uishi, ni kazi Roho Mtakatifu hawezi uishi. Roho Mtakatifu wa Bwana anaoishi ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo ana uwezo wa kuisha chochote kilichofanywa na shetani kichakae katika jina la Yesu Kristo.
Ana uwezo wa kuisha afya yako, ana uwezo wa kuisha ndoa yako, ana uwezo wa kuisha biashara yako. Roho Mtakatifu wa Bwana aliyemfufua Yesu kutoka mautini ana uwezo katika jina la Yesu kikamilifu wa kuisha chochote katika maisha yetu, na atauisha leo, atauisha. Ana uwezo wa kuisha huduma, ana uwezo. Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini, ikiwa anaishi ndani mwetu, na Roho Mtakatifu anaishi ndani mwetu, Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako. Nena na Roho Mtakatifu, mwambie kitu leo na uamini huyo Roho Mtakatifu atatenda. Biblia inasema yeye ndiye aliyemfufua Yesu kutoka mautini. Yeye ndiye alimwambia peana roho yako. Yeye ndiye alimwambia fufuka katika jina la Yesu Kristo. Yeye ndiye aliyetuma yule malaika. Yule malaika uwezo aliyofanya nao kazi ni uwezo wa Roho Mtakatifu, ni nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu mchana wa leo, haleluya, hicho ambacho kimekukalia, mwambie Roho wa Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hilo jiwe livingirishwe katika jina la Yesu. Hiyo aibu ivingirishwe, chochote ambacho kimekalia huduma hii kivingirishwe, kivingirishwe. Roho Mtakatifu wa Bwana aliyemfufua Yesu kutoka mautini ndiyo huyo huyo Roho Mtakatifu tuliye naye siku ya leo, ni muweza yote. Mwambie Roho Mtakatifu. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Roho wa Bwana, unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza. Roho wa Bwana, unaweza, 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 unaweza. Roho wa Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Roho Mtakatifu, unaweza, unaweza, unaweza. Ulimfufua Yesu, ulimfufua Yesu, ulimfufua Yesu. Unaweza, unaweza. Roho wa Bwana, unaweza, unaweza, unaweza. Roho Mtakatifu, unaweza. Hakuna uwezo upita uwezo wako, hakuna nguvu Roho wa Bwana zipitao nguvu zako, hakuna mamlaka, hakuna uwezo Roho wa Bwana, hakuna uwezo upitao. Mwambie Roho Mtakatifu, mwambie yote, amini, mwambie. Biblia inasema ikiwa Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kutoka mautini anaishi ndani yetu, na Roho Mtakatifu wa Bwana anaishi ndani mwetu, mwelezee siku ya leo. Unajua nini imekukalia? Unajua ni jiwe gani limekukalia? Unajua ni shida gani imekukalia? Unajua ni hali gani imekukalia? Wewe usitake kujua ilitoka wapi. Mimi sikutaka kujua ugonjwa nilikuwa nao umetoka wapi. Sikutaka kujua ni ugonjwa wa kawaida, sikutaka kujua ni uchawi, hayo sikutaka kujua. Lakini kitu kimoja nilijua, na kitu kimoja niliamini, na kitu kimoja ninachoamini ni kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana aliyemfufua Yesu, ikiwa anaishi ndani mwangu, anaweza wisha mwili wangu, anaweza wisha biashara yangu, anaweza wisha ndoa yangu, anaweza wisha watoto wangu. Ana uwezo kikamilifu wa kutenda katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, hakuna uwezo upitao. Naishi nguvu za Bwana mahali hapa, naishi nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa, naishi uwezo wa Bwana mahali hapa, naishi nguvu za Roho Mtakatifu, naishi upendo wa Bwana Mungu wetu. Hey, kuna nguvu, kuna nguvu zinatembea, nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea, upendo wa Roho Mtakatifu unatembea. Mwelezee Roho Mtakatifu nini imekukalia.
Hakuna asiloliweza katika jina la Yesu Kristo. Hakuna jambo ngumu kwake, hakuna jambo asiloliweza. Huenda mimi sina njia, huenda wewe hauna njia katika jina la Yesu. Huenda umekaliwa sana, huenda wachawi wamekukalia, huenda waabudu shetani, huenda hali za kimaisha, huenda magonjwa yamekukalia, huenda mambo mengi yamekukalia, lakini tunaye mmoja. Haleluya, tunaye mmoja. Yesu alisema sitawaacha kama mayatima. Sisi si mayatima, tunaye wa kuendea, anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho Mtakatifu. Siku ya leo nena na Roho Mtakatifu, ndiye msaidizi wetu, ndiye tuliachiwa na Yesu Kristo, ndiye anaishi ndani mwetu, ndiye anayetusaidia, ndiye anayetupigania. Roho Mtakatifu wa Bwana, katika jina la Yesu. Inasema ni yeye aliyemfufua Yesu Kristo kutoka mautini. Inasema kama anaishi ndani mwetu. Oh, Roho Mtakatifu wa Bwana. Oh, hata waimbaji ombeni, ndio siwaiti hapa muimbe. Nataka muombe katika jina la Yesu. Hata mimi naomba, nitaimba mimi mwenyewe sawa sawa na vile Roho Mtakatifu anavyoniongoza. Kunataka tuwe na muda, ongea na Roho Mtakatifu, amini katika jina la Yesu. Na hayo mambo kwa njia zake utaona Roho Mtakatifu wa Bwana akishughulika, utaona njia zikifunguka, utaona Roho Mtakatifu akikupatia ushindi, utaona Roho Mtakatifu wa Bwana akitupatia ushindi, akifungua njia. Haleluya! Roho Mtakatifu wa Bwana yuko mahali hapa. Uwepo na nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Nena na Roho Mtakatifu. Ningetaka leo katika jina, wewe mwenyewe unene na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hiyo siku sikutaka kujua, usitake kujua ni uchawi, wewe isikusumbue hiyo. Wewe mwambie Roho Mtakatifu atashughulika. Haleluya. Kama ni uchawi atashughulika, kama ni uganga atashughulika, chochote kile Roho Mtakatifu atashughulika, atashughulika. Kama ni wewe mwenyewe ulifanya makosa, atakusaidia katika jina la Yesu kurekebisha makosa yako mahali ulifanya makosa. Roho Mtakatifu wa Bwana. Oh, ewe Roho Mtakatifu muweza yote, ewe Roho Mtakatifu muweza yote. Mimi nawaambia uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Roho Mtakatifu wa Bwana, tumia hii nafasi, utamuona, hakika utamuona, hakika utamuona katika jina la Yesu, hakika utamuona. Ewe Roho Mtakatifu uliyemfufua Yesu kutoka mautini, hakuna uwezo upitao uwezo wako, hakuna nguvu zipitao nguvu zako, hakuna mamlaka yapitao mamlaka yako. Ewe Roho Mtakatifu, ewe Roho Mtakatifu, ewe Roho, ewe Roho msaidizi wetu, ewe Roho, ewe Roho faraja yetu, ewe Roho, ewe Roho mwalimu wetu, ewe Roho, ewe Roho uliye Mungu wetu, ewe Roho, hakuna uwezo upitao uwezo wako, hakuna nguvu zipitao nguvu zako. Ewe Roho, ewe Roho, ewe Roho Mtakatifu, ewe Roho, ewe Roho, ewe Roho Mtakatifu, ewe Roho, ewe Roho Mtakatifu uliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu, tunatumaini la ufufuo siku ya kiyama, siku ya kunyakuliwa kwa kanisa. Roho wa Bwana, imeandikwa ya kwamba ikiwa unaishi ndani mwetu, na ni ukweli Roho wa Bwana unaishi ndani mwetu. Naomba siku ya leo Roho Mtakatifu, kwa kuwa imeandikwa utahuisha miili yetu inayochakaa, utatufufua na miili mipya, utafufua hali zetu. Naomba Roho wa ufufuo, naomba Roho wa uzima, ewe Roho wa ufufuo, ewe Roho wa uzima, ewe Roho wa uhai, ewe Roho Mtakatifu wa Bwana, katika jina la Yesu. Ewe Roho, una nguvu na uwezo, hakuna uwezo kama wako.
Hakuna nguvu kama zako. Ni wewe uliyemfufua Yesu kutoka mautini. Tuna wewe Roho wa Bwana katika huduma hii. Ni wewe Roho Mtakatifu katika maisha haya. Ni wewe Roho wa Bwana. Ni asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kile ambacho unakifanya Roho wa Bwana katika maisha ya watu hawa siku ya leo. Waendelea kuomba, endelea kuomba. Mimi nakwambia ukweli, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu wa Bwana anafanya. Mimi nakwambia ukweli, kuna jambo ambalo Roho Mtakatifu analifanya. Kuna kitu Roho wa Bwana anashughulika. Kama kuna mahali malaika wanahitaji, Roho Mtakatifu atawatuma. Kama kuna mahali panahitajika watu, Roho Mtakatifu atawatuma. Roho Mtakatifu wa Bwana anajua kila kitu, anaona kila kitu, yuko kila pahali. Nahisi kuna kitu siku ya leo Roho Mtakatifu wa Bwana anafanya mahali hapa. Nahisi leo katika jina la Yesu kuna maisha ambayo Roho Mtakatifu anagusa. Ndio Roho wa Bwana, ndio Roho wa Bwana anashuka kwako Simon. Roho wa Bwana anashuka, Roho wa Bwana anashuka. Kuna kitu Roho Mtakatifu anafanya, si Simon peke yake. Kuna watu ambao Roho wa Bwana anatembelea. Kuna watu rabababa, kuna jambo jipya Roho Mtakatifu, kuna uisho, kuna uisho, kuna ufufuo, kuna mguso wa Roho wa Bwana rabababa, ndio kuna mguso, kuna mguso. Nahisi nguvu za Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anawatembelea, Roho wa Bwana anawashukia katika jina la Yesu. Roho wa Bwana analeta uisho, Roho wa Bwana analeta uponyaji, Roho wa Bwana analeta ukombozi. Rababababa, rababababa, Roho Mtakatifu wa Bwana anawatembelea, Roho wa Bwana anawagusa, Roho rababababa, rababababa, anafungua njia, anawakomboa, anawaweka huru katika jina la Yesu. Anaondoa kila mawe, anaondoa kila vikwazo, anaondoa kila vizuizi, anaondoa kila mashetani, anaondoa kila uchawi, anaondoa kila uganga, anaporomosha kila mamlaka ya giza. Maroho ya mauti na kuzimu yanashindwa dakika hii, maroho ya giza yanatoweka. Roho wa Bwana anawahudumia, si wadanganyi. Roho Mtakatifu anawahudumia, Roho Mtakatifu anawahudumia, Roho Mtakatifu anawahudumia, Roho Mtakatifu anawahudumia. Jipeane mikononi mwa Roho wa Bwana, anakuhudumia, anakuhudumia. Roho Mtakatifu anawahudumia, Roho wa Bwana anawahudumia, anahudumia hali zetu zilizokufa, anahudumia huduma hii. Haleluya! Analeta chemichemi cha uzima, analeta uzima ndani mwako. Roho wa Bwana, Roho wa uzima, na kuwe na uzima, kuwe na uzima, kuwe na uzima, kuwe na uzima. I pray there be life and life in abundance, life in abundance in everything, our Father. I pray for life and life in abundance. Uzima kwa biashara, uzima, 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 uzima wa rohoni, uzima wa rohoni, uzima wa rohoni, uzima wa rohoni. Rabababababa, rima kantari baba, jo lisi, lisi jo, rima kantari babu, lisi, lisi jo, rima kantari mama, rabo siti riba baba, rakayanta rima yama, iribobo riba kanta uzima. Roho wa Bwana anawahudumia, Roho Mtakatifu anawahudumia, Roho wa Bwana anawahudumia, Roho Mtakatifu anawahudumia katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, umeweka karama mahali hapa, umeweka karama mahali hapa. Kuanzia leo hii karama iwe ya faida kwa nyumba yako na iwe ya faida kwa ufalme wako. Kuzimu, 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 munanisikia? Kuzimu, kuzimu, munanisikia? Maroho ya kuzimu, maroho ya baharini, katika jina la Yesu. Uchawi wa nyoka, utawala wa nyoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utawala wa nyoka, utawala wa baharini na wa kuzimu kwa pamoja, katika jina la Yesu. Kuanzia leo hamtazuia ino karama tena, hamtazuia hicho kipawa tena, katika jina la Yesu. Hamtakizuia, hamtakizuia, nasema hamtakizuia, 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 hamtakizuia maroho ya ukoo, maroho ya uzazi, katika jina la Yesu. Hamtazuia, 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 hamtazuia. Rabababa, rabababa. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, uisha, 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 uisha Leta uisho, leta uzima, leta uisho, leta uzima, leta uisho, leta uzima, uisho, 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 uisho na uzima, uisho, uisho. Rabababa, rabababa. Roho ya kuvunjika moyo, ya kukata tamaa, enda, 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 enda. Roho ya kuvunjika moyo, roho ya kukata tamaa, enda, enda, enda. Ewe roho ya kuvunjika moyo, ewe roho. Wako wapi wale wanaleso? Mko wapi? Ewe roho ya kuvunjika moyo, ewe roho ya kukata tamaa, katika jina la Yesu. Ewe roho ya kuvunjika moyo, ewe roho ya kukata tamaa, ondoka, ondoka, ondoka. Rabababa. Kuzimu unaomvunja moyo, kuzimu unaomvunja moyo, kuzimu unaomvunja moyo, mwachilie, mwachilie. Kuzimu, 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 enda, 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 enda. Sijakwambia ukunje kunje ngumi, nimekwambia uende, mwachilie kuzimu, enda kuzimu, kuzimu, maroho ya kuzimu ya kuvunja moyo, roho ya nyoka, roho ya baharini, enda, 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 enda. Kila uchawi na uganga, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Kuzimu na kutenganisha na haya maisha. Kuzimu nimekutenganisha na haya maisha. Laana zote za kizazi, za kikoo, uchawi, uganga, kuzimu, maroho ya baharini, maroho ya kuzimu, katika jina la Yesu nimekutenganisha nayo, nimekutenganisha nayo. Kila shida ndio nimekutenganisha nayo, nimekutenganisha nayo. Ibilisi hapa hamuna, hamuna lako, hamuna lako, hamuna lako, hamuna. Hamtamvunja moyo, hamtamzuia kutumikia Yesu, hamtatumia karama yake, hamtaitumia. Kuzimu, nimekutenganisha na hii nafsi, nimekutenganisha na hii nafsi, nimekutenganisha na hii nafsi. Ndio kuzimu, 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 na kutenganisha na hii nafsi, na kutenganisha na hii nafsi. Kuzimu, hamtamtesa, hamtamtesa. Mateso ya kuzimu, mateso ya uchawi, mateso ya uganga, maroho ya baharini munayemtesa katika jina la Yesu. Maroho ya giza munayemtesa katika jina la Yesu. Maroho ya kuvunja moyo, maroho ya kuvunja moyo, maroho ya kukata tamaa, maroho ya malalamiko katika jina la Yesu. Na watenganisha, na watenganisha na hii nafsi kuanzia leo katika jina la Yesu. Hichi ni chombo, hichi ni chombo cha kutumikia Bwana. Hichi ni chombo cha kutumikia Bwana. Hiki ni chombo cha kuletea Mungu tukufu. Ni chombo cha kuletea Mungu tukufu, Mungu tukufu, Mungu tukufu. Kuzimu umeshindwa, shetani umeshindwa. Roho wa Bwana leta uisho, rabababa, leta uisho, leta uisho, na umpe amani, mpe utulivu na ufanisi. Kazi ya mikono yake ifanikiwe, ifanikiwe, ifanikiwe. Magonjwa yanayokuja kumuibia, magonjwa yanayomuibia, magonjwa yanayomuibia, magonjwa mnaomuibia fedha zake, unaiba fedha za familia zake, magonjwa, magonjwa, endeni, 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 endeni. Yes, yatoke, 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 yatoke. Yes, tapika kila kitu kitoke, kitoke, kila sumu itoke, kila sumu itoke, kila sumu itoke, kila sumu itoke, kila ugonjwa unaopiga fedha zako, unaopiga kazi yako, katika jina la Yesu naondoa kila kitu kiovu juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Are free. Pokea amani, pokea furaha, ufanisi, utumikie Bwana. Hakuna vikwazo tena, hakuna kuvunjika moyo. Yesu, wewe ni chombo cha kutumika kwa Yesu, in Jesus name. Roho wa Bwana muhudumie, muhudumie Roho wa Bwana katika jina la Yesu. Sijui kama kuna mwingine, hata kama umeambia Roho wa Bwana. Yesu, Roho wa Bwana muhudumie. Bwana, naomba muondoe katika bonde la uamuzi katika jina la Yesu. Mahali amewekwa na ibilisi muondoe. Kukaa katikati muondoe Bwana. Hawa upande wako, akutumikie kwa sauti yake na kwa unabii katika jina la Yesu. Naomba Bwana kuanzia leo akutumikie kwa sauti yake na kwa unabii na kwa kazi yako. Kuzimu imeshindwa, maroho ya giza yameshindwa, maroho ya baharini, uchawi na uganga na usawa nyoka umeshindwa katika jina la Yesu. Baba, namuweka wakfu kwako Roho wa Bwana, ni chombo chako.
Ni chombo chako, ni chombo chako, ni chombo chako. Mhudumie Roho wa Bwana na umuweke huru na mtenganisha kabisa na maroho ya kuzimu katika jina la Yesu. Na utawala ni chombo chako kuanzia leo. Kristo Yesu umubariki, bariki nyumba yake katika jina la Yesu, bariki familia yake, bariki kazi ya mikono yake na huduma yake, nawe huru Bwana kukutumikia. Hawe huru Yesu, hawe huru kukutumikia katika jina la Yesu Kristo. Sio kama kuna mwingine tumalize, maana kuna mahali wa mama wanaenda na vijana, lakini unajua na sababu chakula haijaiva ama imeiva. Na mwingine alikuja na alikuwa amesema tutaomba pamoja naye. Kama uko pale njoo usiogope. Njoo usiogope. Si lazima uanguke. Wengi wanaogopa kuanguka, si lazima. Si lazima. Hata ukianguka na uinuke ukiwa sawa, kwani kuna shida gani? Please, wewe ni chombo cha kutumikia Mungu. Wewe ni chombo cha kutumikia Mungu. Hayo mawimbi maishani mwako Yesu Kristo Bwana yaondoe katika jina la Yesu. Akuondolee magonjwa, akuondolee kila kitu kinachokutatiza maishani. Aondoe kila mawimbi, aondoe kila kitu. Umtumikie Yesu na Yesu peke yake katika jina la Yesu. Njoo, sikuombei tena, nataka kusema kitu. Njoo. Niangalie nikwambie kitu Lisi. Niangalie kwa macho. Ukijitoa kwa Yesu kikamilifu na moyo wako wote, na umtumikie Yesu na moyo wako wote, Liz, Mungu atakupeleka mbali, hautaamini. Hata mataifa utaenda kuhudumu, na Mungu atakubariki, na Mungu atabariki nyumba yako, ataibariki. Utapanuka, utapanuka mpaka watu washangae katika jina la Yesu. Wewe ndio wokovu, wewe ndio ukombozi wa nyumba yako, hata wa mzee wako na familia yako na kwenu. Amua katika jina la Yesu. Na naomba katika jina la Yesu Mungu akupatie neema na chochote unachohitaji kwa ajili ya utumishi wa Mungu na Mungu peke yake. Baba aliye juu mbinguni aachilie katika jina la Yesu. Acha kuvunjika moyo, acha kukata tamaa, acha kukasirika haraka haraka katika jina la Yesu. Mungu akubariki in Jesus name. Sijui kama kuna mwingine anahitaji maombi. Kama hakuna, kunaye? Hey, njoo dada, in Jesus name. Kuna mwingine? Mimi siiti mtu tena, naamini umenena Roho Mtakatifu, maana nilihisi nguvu za Mungu zikitembea, amini itatendeka. Na ikitendeka njoo ushuhudie katika jina. Na jambo la pili, hubiri, lete watu. Niliwaambia leteni watu walio na mahitaji. Waleteni. Waleteni katika jina la Yesu. Umesikia? Leteni watu walio na mahitaji. Usiwe mtu ana mahitaji kule nyumbani unamwacha anateswa na shetani, anateswa na magonjwa, anasumbuka, mulete katika jina la Yesu Kristo. Lakini nimehisi Roho wa Bwana akitembea na akifanya mambo makuu na makubwa katika jina la Yesu Kristo. Na mtamuona Bwana. Florence, mtamuona Mungu. Wewe ngoja tu. Haina neno. Mtamuona Mungu. Haleluya. Ikiwa Roho wa Bwana aliyemfufua Yesu anaishi ndani mwako, anaishi ndani mwangu, atauisha. Si mili yetu peke yake. Chochote katika maisha yetu kinachochakaa, kilichokufa, kinachofifia, hata kama ni biashara, uisho katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uisho katika jina. Sema amen. Uisho, uisho wa biashara, wa kazi, wa masomo, wa kila kitu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Roho wa ibilisi wa kupiga fedha zetu mbali, wa kutuletea maneno, kutuletea umaskini. Kwanza hiyo kitu nitaiombea leo nitakapotoa sadaka. Hiyo roho ya manteni, roho ya kutuibia pesa, ya kuzuia pesa, hiyo leo nitaionyesha cha mtema kuni. Inua mikono dada. Roho wa Bwana unaishi ndani mwangu, nina hakika uko ndani ya huyu dada. Kile kimemleta hapa, Roho Mtakatifu, kitende, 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 kitende. Roho wa Bwana, kile kimemleta. Ewe pepo nimekuona. Ewe pepo nimekuona. Nimekuona. Hata usilete sarakasi hapa. Enda ukienda. Enda ukienda. Enda ukienda. Enda vile ulivyoingia. Vile ulivyoingia toko wende. Ewe pepo wa mateso. Ewe pepo wa mateso, katika jina la Yesu mwachilie. Ewe pepo wa kumfanya bure na kumfanya nduni na kumfanya si kitu, Enda, sijakwambia ulie, nimekwambia uende. Enda, huku ingia ukilia, huku ingia ukilia, uliingia ukiwa umenyamaza, vile uliingia ukiwa umenyamaza, hivyo hivyo. Usitupigie kelele hapa. Hapa hatutaki kelele ya pepo. Ibilisi nukwende, mwache huyu msichana. Mwache ndio, mwachilie, mwachilie, mwachilie. Unakasirikia nani sasa? Enda katika jina la Yesu. Na hapa katika jina la Yesu, na katika haya maisha nimekung'oa katika jina la Yesu. Nimekung'oa, hauna chako hapa. Uwe ni uchawi, uwe ni mchawi, iwe ni pepo, iwe ni chochote, katika jina la Yesu nimekung'oa. Hauna chako hapa katika jina, hauna chako, hauna chako, hauna chako, hauna chako. Enda, sijakwambia uhemaheme, nimesema uende. Enda katika jina la Yesu, na hapa usirudi tena. Hautamtesa, hautamsumbua tena hata milele. Huyu hako huru, ni binti ya Abrahamu, ni binti ya Mungu. Afurahie kile Yesu alifanya msalabani. Binti, furahia kile Yesu alifanya msalabani. Kuanzia leo uko huru, you are free in Jesus name. Furahia wokovu, furahia kile Yesu alifanya pale msalabani. Chochote kinakusumbua, Roho wa Bwana amekishughulikia. Roho Mungu akiinuka hapa, ainuke akiwa huru, akiwa amebarikiwa na alete ushuhuda katika jina la Yesu. Amen. Toa sadaka yako katika jina la Yesu, na tafadhali usiweke kwa paybill, weka kwa M-Pesa. Nitawaambia wakati mtaweka kwa paybill. Wale wa simu wekeni kwa M-Pesa. Ndanda, Roho wa Bwana ameshughulika. Roho wa Bwana ameshughulika. Enda, utakuja na ushuhuda. Nisalimie. Roho wa Mungu ameshughulika. Patieni miwani yake. Roho wa Mungu ameshughulika.